Niwapongeze wananchi wote wa Liwale kwa kujiandikisha. Kweli tumejiandikisha kwa wingi sana. Bado tumebakisha siku moja na nusu. Changamoto tunayoipata, takwimu tuliopewa ya uandikishaji wameichukua kwenye sensa. Kwa hiyo hata mtu mmoja asipojiandikisha anatutia dosari. Kwa hiyo mimi naomba wote ambao hawajajiandikisha waende wakajiandikishe kwenye siku ya leo na kesho. Liwale oye!
Leo tulikuwa tunafanya jogging ya kuhamasisha uandikishaji wa wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Tunashukuru watu wameitikia wito wa kuja kufanya jogging, na sasa hivi tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi kama tulivyojitokeza kwenye jogging kujiandikisha kwa siku hizi mbili zilizobaki, yaani leo na kesho, siku ya mwisho tarehe 20. Uandikishaji ni mzuri kwenye vituo vyetu, lakini tunaomba tuongeze kasi tuweze kumalizia zile nafasi ambazo zimebaki ili tuweze kufikia lengo la halmashauri yetu ya wilaya ya Liwale katika uandikishaji wa wapiga kura ili tarehe 27 ya mwezi wa 11 waweze kupiga kura. Tunashukuru kwa wito wa wananchi wote. Tunamshukuru Mheshimiwa DC, tunamshukuru msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi kwa kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi letu la jogging. Naomba pia wananchi waelewe kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unaruhusiwa kuandikishwa kwenye kitongoji chako. Wasifikirie kuwa na kadi ya mpiga kura ya uchaguzi mkuu ndio kitambulisho cha kuweza kupiga kura kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa unatakiwa uende kwenye kituo chako ambacho ni kitongoji unachoishi uweze kujiandikisha kupiga kura. Unapoenda kujiandikisha hutakiwi kubeba kitambulisho chochote. Wewe ni mkazi wa eneo lile, unatakiwa tu uwe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, uwe mkazi wa kitongoji husika, mwenye akili timamu, ndio unaruhusiwa kuandikisha kupiga kura, na pia uwe Mtanzania. Ni zoezi ambalo litakusaidia wewe kupata viongozi bora kwenye ngazi ya msingi, yaani utapata viongozi, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wote wa serikali ya kijiji husika ambacho utajiandikisha na kupiga kura. Wito kwa wananchi wote ni wasihi sana tutumie siku hizi mbili zilizobaki, leo na kesho, kukamilisha zoezi hili. Tujitokeze kwa wingi, tukaandikishe, tujihakikishe kila mtu, kila mmoja wetu anajiandikisha. Mpe taarifa na jirani yako, ndugu yako, mtu yeyote ambaye ni wa karibu yako aweze kujitokeza kuweza kujiandikisha. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Shukuru Yasini Kimbondile, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya Liwale Day Mchepua HKL. Nawahamasisha wanafunzi wenzangu ambao wote hawajajiandikisha kwa siku mbili hizi, ikiwa leo tarehe 19 na tarehe 20 zilizobakia, tunahamasika kwenda kujiandikisha ili tuyachague viongozi wetu wa serikali za mitaa.
Kwa majina naitwa Rafati Imani Mawenje. Mimi ni mkazi wa Liwale. Mimi nimeweza kujiandikisha. Kwa hiyo ningependa kuambia wenzangu, ndugu zangu au raia wenzangu, mjitokeze kwa siku hizi mbili zilizobaki muweze kuandikisha ili tutimize swala letu la kupiga kura. Asante.